Al Amnu TV.
الحجر ونبع الماء من بين أصبعيه. صلى الإله ومن يحف بعرشه والطيبون على المبارك يحمدون. وهل عدلت يوما رزية هالك يوما عزية هالك عزية مات fihi Muhammad. Atukuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowaumba binadamu kutoka kwenye awamu kwenda nyingine. Namsifu Allah, namtukuza Allah ambaye anawaweka binadamu kwenye nafasi na kuwaondoa kwenye nafasi zingine. Nashahidilia kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, akilitaka jambo litakuwa na lile ambalo halitaki haliwi. Nashahidilia kuwa Muhammad mtoto wa Abdillah ni mja wake Allah pia mjumbe wake. Amani na salama ziminikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ambaye katika miujiza aliyokuja nayo mawe yalimtolea salamu, kisha maji yakawa yametoka katika mikono yake. Amani na salama zimimikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, yenalize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala, tadarrau biha shiddatan wa rakhaa, saraan wa dharraa, wa'muru biha wuqatakum sabahan wa masaa. Na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwogopeni Mwenyezi Mungu mkiwa na matatizo, mwogopeni na Mwenyezi Mungu mkiwa na faraja, mwogopeni Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni, kwani kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo usia bora aliotupa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Tuliwahusia waliokuwa kabla yenu Mayahudi na Manaswara na nyewe Waislamu, na kuhusieni kuniogopa mimi Mola wenu. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, jalasa rasulukum sallallahu alayhi wasallam dhata yawm, Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama alikaa siku moja, thumma qama ala sahabati khatiba, akasimama akawaeleza masahaba zake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akamwambia maneno ambayo yako wazi kabisa, akisema ma baqiya lam tabqa minan nubuwati ila almubashirati, nisikilizeni masahaba zangu, hakuna chochote kimebaki katika utume illa almubashirat, isipokuwa mubashirat. Masahaba wakamtazama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakad kana afsahu lughatin laqad kana afsahu lisan ad-dad. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam lugha ya Kiarabu kana afsahuhum, alikuwa mfasaha kuliko wote Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wakamuuliza, ma hiya almubashirat, tuambie mubashirati ni kitu gani? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akamwambia, hiya ru'ya salihah, ni ndoto ambazo mtaziota, mfahamu ya kuwa hakuna chochote ambacho kimebaki duniani. Utume umegoma na mimi ndio wa mwisho, lakini kuna kile ambacho mnabaki nacho. Istainu biha, jitahidini mkitumie, jitahidini mlifanyie kazi hili jambo. Ala wa hiya ru'yati saliha, na kuhakikishieni ni ndoto ambazo mtaziona. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akatuachia mafunzo makubwa. Kumbe ndoto ni moja katika sehemu ya maisha yetu. Kumbe ndoto ni moja katika vile ambavyo vinaweza vikatuongoza, na ni utaratibu alituachia Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Thumma sumia min makanin akhar, akasikika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nafasi nyingine katika kikao kingine. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, baqiyatil mubashirat, utume dhahabati nubuwatu wa baqiyatil mubashirat, utume umeshaondoka na umekwisha, umebaki tu ni mubashirat. Wakamuuliza, ya Rasulullah, ma hiya almubashirat, twambie mubashiratu nini? Akamwambia ndizo zile ndoto ambazo mnaziona. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akawatazama masahaba, akawa amewapa mafunzo makubwa kabisa. Akasoma aya katika kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhina amanu wa kanu yattaqun, alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, wale ambao walimwamini Allah wakamcha, lahumul bushra, wana bushra hapa duniani na siku ya mwisho. Waislamu watukufu, Ikhtalafa almufassiruna fil aya, watunzi wa tafsiri walitofautiana kuhusu malengo ya aya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliyosoma baada ya kuambia mubashirati, akasoma hii aya, alladhina amanu wa kanu yattaqun, wale ambao walomwamini Allah pia wakamcha, lahumul bushra, wana bushra hapa duniani, kisha siku ya mwisho pia wana mambo mazuri. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alizungumza katika kikao ambacho aliulizwa, ma hiya almubashiratu, mubashiratu ni kitu gani? Watunzi wa tafsiri wakasema lahumul bushra ni zile ndoto ambazo mnaziona mnapoota, ni zile ndoto ambazo mnaziona mnapolala, zina nafasi kubwa katika maisha yenu. Hivyo Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitujalia tuishi, kisha tuchukue vile ambavyo vitatusaidia kufika kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu watukufu, katika kaida za mufassirin wanasema idha ihtamatat al-ayatu ala al-ma'nayaini wala munafata bainahuma wala murajiha li ahadihima jaza hamlu al-ayati ala al-ma'nayaini au akthar. Aya ikiwa inapelekea mtu kuifasiri na maana mbili na hizo maana mbili kama hazitogongana, basi inajuzu kuzichukua zote na kuziweka katika nafsi yako ili zikupe mwanga. Waislamu, Mwenyezi Mungu amesema lahumul bushra, watakuwa na ndoto sahihi na hizo ndoto zitawaongoza katika nafasi nzuri. Waislamu, hivyo ndoto ikawa na nafasi kubwa ndani ya Uislamu. Waislamu watukufu, Rasulullah sallallahu alayhi wasallama kana indahu bawab, alikuwa na mtu ambaye alijitolea tu kwa kumlinda Rasulullah sallallahu alayhi wasallama na kile ambacho anachokihitaji anamsogezea. Thabit ibn Qais, huyu Thabit ibn Qais, nazala qawluhu ta'ala, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anateremsha kauli yake katika heshima za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabiyyi, enyi mliomwamini Allah msithubutu kuinua sauti zenu mbele ya sauti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Habasa nafsahu fi dar, Thabit ibn Qais ambaye alijitolea kumlinda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na yale madogo madogo atakayohitaji yatekeleze. Habasa nafsahu fi dar, akafunga mlango wake, hakurudi tena kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Fafaqadahu nabiyu sallallahu alayhi wasallama bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama siku zinakwenda, amemkosa sahaba wake Thabit ibn Qais. Aina huwa, yuko wapi mwenzenu Thabit ibn Qais? Qila lahu habasa nafsahu fi dar, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kisha funga, kajifungia ndani ya nyumba yake, kwa sababu kauli imeteremka ya kuwa tusiinui sauti zetu katika sauti yako ya Rasulullah. Wakana rajulan jahuriyan, alikuwa ni mtu mwenye sauti kubwa, akahofia kuwa anaweza akaingia katika nahyu, katika katazo aliloliweka Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akawaambia maswahaba, ituni bihi, nileteni Thabit ibn Qais. Thumma jia bihi, wakamleta Thabit ibn Qais. Walivyomfikisha ala malai Rasulillah sallallahu alayhi wasallama, akamtazama sahaba wake akamwambia, ya Thabit, sikiliza wewe Thabit, wewe sio katika hiyo aya wala sio mlengwa, lakini acha tu nikwambie, sataishu saidan watamutu shahidan, niliona mie kama utaishi happy, utaishi na furaha na utakufa wewe katika vita, katika moja katika vita za Kiislamu. Thabit ibn Qais akarudi katika mahami, katika nafasi yake ya kumtekelezea Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ila an wafathu almaniya, kifo kikamchukua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wa kana yauma alithnaini yauma, ilikuwa siku ya Jumatatu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akaondoka dunia. Thumma tawalla al-amru au ala al-amru ila Abi Bakr, jambo likamfikia Abu Bakr Siddiq. Tawalla almuslimina sanataini wa bidata ashhur, akawahukumu Waislamu miaka miwili na miezi kadhaa. Fakana fi khilafatihi ghazwatu alislam, ilikuwa katika utawala wake vita ya Kiislamu ambayo alisimamia Abu Bakr Siddiq biqiyadati Khalid ibn al-Walid.
Akaenda kumpiga Musailamatul Kadhab alladhi daa nubuwa au iddaa nubuwa fi khilafati Abi Bakri, alidai utume wakati wa Abu Bakri ni Siddiq. Alivyoingia kwa Musailama al-Kadhab, wakana diratuhu muhassanatan, ilikuwa sehemu yake ambayo amejificha imefungwa kweli kweli. Akaja Thabit ibn Qais akajitahidi kuingia, thumma stushhid, akawa amefariki Thabit ibn Qais ambaye alikuwa ni mlinzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Falamma stushhid marra rajulun alayhi thumma akhadha dir'ahu nafis, akapita mtu akachukua nguo yake na ngao yake ya vita, wakana thaminan, na ilikuwa ina thamani kubwa ya umaiz katika nyakati zao. Alivyoichukua na vitu vyake akavipeleka, Thabit ibn Qais akaonekana katika ndoto za Khalid ibn al-Walid, akamwambia ya Khalid, inni stushhidtu al-yawma, mie nimefariki leo, lakini kuna mtu ambaye amechukua vitu vyangu, wa ana rajulun madin, na mimi nina madeni ya watu, na huku nimeziwiliwa kufika kabisa, lazima nilipe madeni ya watu, na kuomba chukua, naenda kwa huyu jamaa, yuko nafasi hii na ameweka nafasi kadhaa, nenda ukachukue vitu vyangu uvitume, thumma ba'athuhu, kisha uvitume kwa amiri almu'minin, kwa khalifati rasulillah, uvitume kwa kiongozi ambaye aliwekwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Bakri, kisha aviuze alipe madeni yangu. Khalid ibn al-Walid akaamka katika ndoto, akawa ameona kuwa ni ndoto za kawaida. Thumma jaahu fi yaumi thani, akaja katika siku ya pili akamuona tena Thabit ibn Qais, anamwambia ya Khalid, nimekwambia hilo ni jambo, si kwamba ni ndoto. Thumma intabaha min naumi, alipotoka katika usingizi wake Khalid ibn al-Walid, wakana mashghulan bi umuri al-jaysh, alikuwa anashughulishwa na mambo ya jeshi. Siku ya tatu tena akajitokeza Thabit ibn Qais akamwambia, mimi niliuawa, lakini fulani alichukua vyangu akawa amevipeleka na kuomba kavichukue, kisha uvipeleke kwa kiongozi wa Uislamu aviuze, kisha anilipie madeni yangu. Khalid ibn al-Walid akawa ameondoka, akaenda nafasi fulani, akakuta kuna dirun, kisha akamwekea dalili ndani ya hii diru kuna jambo kadhaa ambalo utaliona ni vitu vyangu vya thamani, peleka kwa Amirul Mu'minin. Khalid ibn al-Walid kiongozi wa jeshi akamuuliza aliyovichukua, mahamalaka ala hadha ya fulan, kilichokufanya ufanye haya ni kipi? Akamwambia, nilikuwa taman fiha, nilikuwa natamani niuze ili nipate pesa. Khalid ibn al-Walid anafahu, akamkemea vikali kweli kweli, akamsomea aya alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya, waliomwamini Allah na wakamcha, lahumul bushra, wana ndoto zitawaongoza, si jambo la kawaida, zina nafasi kubwa katika Uislamu. Khalid ibn al-Walid akachukua diru na vyake vya Thabit ibn Qais akavipeleka kwa Abi Bakr as-Siddiq, thumma ba'aha, akauza Abu Bakr as-Siddiq akamlipia madeni. Waislamu watukufu, huna hii nafasi, ulama wakaonesha kuwa ndoto zina nafasi kubwa katika Uislamu. Thamata amrin ibadallah, ndugu zangu Waislamu, ikawa sheria imekuwekea ndoto zimegawanyika sehemu kadhaa katika Uislamu. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama aliwaambia arruya thalathatu anwa, ndoto zina aina tatu. Zile ndoto, kuna zile bushra zimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hizo ni ndoto za haki. Ukimwona mtume ni mtume tu, lakini umuone na ilhali una msimamo katika dini. Ukimwona Rasulul Umma ndiyo yeye tu, umuone ana sifa, si kwamba utamuona ana ndevu. Ukimwona mtume ni mtume tu, ana sifa ya uchamungu, si kwamba ana dredi. Ukimwona mtume ni mtume yeye, ana sifa za kuwa mwanamume. Ukimwona mtume ni yeye, ni kwamba hawezi kuonekana na suruali. Ukimwona mtume ndiyo yeye, hawezi kuonekana amevaa nguo ndefu. Ukimwona mtume ndiyo yeye, hawezi kuonekana bado mzinifu. Ukimwona mtume ndiyo yeye, hawezi akaonekana kwako umekula riba. Ukimwona mtume ni yeye, hawezi akaonekana kwako umemponda mke wako. Ukimwona mtume ni yeye, hawezi akaonekana kwako uko katika bid'a. Ukimwona mtume ni yeye, Hawezi akaonekana kwako, umewatapeli watu sokoni. Ukimwona mtume ndio yeye, hawezi akaonekana kwako, mambo ya Uislamu hujali. Huyu ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Man raani fil manami faqad raani, atakayeniona katika ndoto ni mie. Anasadikisha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ametangaza Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, fa inna shaytana, shetani hana uwezo wa kuvaa picha yangu mie. Mie ni mimi, lakini kwa sharti moja, mtakula halali. Mie ni mimi, lakini kwa sharti moja, zina ziepukwe. Mie ni mimi kwa sharti moja, hakuna riba. Mie ni mimi, mle halali. Mie ni mimi, ujirani wenu uwe mzuri. Mie ni mimi, kama mtakuwa katika safa za kwanza. Huyo ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, ndoto zina nafasi kubwa ndani ya Uislamu. Mtume akamwambia ya kwanza kabisa hii albushra, ndio ile unaongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ndio zile ambazo unaziona ni sahihi kweli kweli. Ukimwona Adamu ni wewe unakwenda kupata cheo. Karatasi ya 33, kitabu Tafsiru al-Ahlam libni Sirin, Tafsiru Ahlami libni Sirin. Tazama utapata uhondo, hata kwa lugha ya Kifaransa kitabu kipo, wakitafute tu kitakuonesha njia. Waislamu, ukimwona Adamu unakwenda kupata cheo. Mwenyezi Mungu alizungumza, inni jailun fil ardi khalifa, naweka kiongozi ardhini, nimempa uongozi, atakuwa kiongozi wenu. Hapa wamezungumza wanachuoni, ukimuona ndiyo yeye, lakini kwa sharti ni zile zile tu, uwe umekula halali, uwe umetenda mema, swala zako ziwe safi. Usionekani katika swala ya alfajiri haupo, adhuhuri upo, lasiri upo, magharibi upo, laisha upo. Swala ya alfajiri hawezi akathubutu kupata uhondo huyu, kama yule ambaye yatakhallafu ani salati alfajri. Laisa hunaka athqala ala almunafiqina min alfajri wal isha wayalamuna ma fihima la atawhuma walau habwa. Wanafiki wakubwa hao ni wale ambao wanasumbuliwa na swala ya alfajiri, jamaatan fi masajidi almuslimina. Huwezi ukadai hayo, hayawezi akakufikia hayo, ilhali swala ya alfajiri haupo katika misikiti ambayo ni baitun min buyutillah, ni nyumba katika nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min alayati wadh-dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un fastaghfirullaha innahu kana lil awwabina ghafura. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wako Allah, pia mjumbe wako. Amani na salama zimiminikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Ibadallah, ismahuni an anqulakum nuqlatan shuria, na kuombeni mnisamee turudi Madina. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anafanya kikao na wake zake, akamwambia mimi nimeona katika ndoto zangu, asraukunna luhuqan bi atwalukunna yada, ule ambaye ataanza kunifata katika nyie wake zangu, atwalukunna yada, ni yule mwenye mkono mrefu. Akasitisha mazungumzo yake, akasitisha tafsiri ya maneno yake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Wake zake wakawa wanamtazama, nani ambaye ataanza kumfata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akamwambia Ubada ibn Samit, asrau kunna yada, nilikuwa nalenga yule ambaye anatoa sana sadaka, huyo katika wake zangu ataanza kunifata. Akawa Zainabu ula ndio wa kwanza kabisa aliyoanza kufikiwa na malakul mauti. Hivyo ndoto zina nafasi katika Uislamu, ibadallah. Ndugu zangu waumini, ndoto inaweza ikakuongoza, ndoto inaweza ikakupeleka nafasi sahihi. In kunta abiran, kama unaweza, au muabiran in saha tabir, kama unaweza ukaifasiri, lakini lazima uwe na nafasi katika dini. Sio kila mwenye kudai atadai. Zamtabina mazaima kadhibati wama yughni mazaimu kadhibina, wenye kudai ni wengi tu, wenye kuzungumza kuwa wana uwezo wa kutafsiri ndoto ni malaini, lakini wengi ni kutafuta usawa wa mboga na maisha. Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka huyu utaratibu fi khilafati amiri almu'minina Umar, katika utawala wa kiongozi wa Waislamu Umar. Baada ya mtume kufa, akaja Abu Bakri ameondoka, kisha akaja Umar ibn Khattab.
Alivyokuja Umar ibn al-Khattab akawa ni mtu msaidizi wake mkubwa katika utawala, katika mambo ya kesi na mambo ya sheria. Ali ibn Abi Talib ndugu yake na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu watukufu, Ali ibn Abi Talib raa fi manamihi, anaona katika ndoto zake anakuja mtu mzima ndani ya msikiti, ndani ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alipofika msikitini akawa amempa Ali ibn Abi Talib maktal, akampa kapo imejawa tende, akamwambia wazi ala almuslimina, wagawie Waislamu wote ambao wamediriki swala ya alfajiri. Akamgawia mmoja baada ya mwingine, sofa ya kwanza anamaliza, sofa ya pili tayari Waislamu. Alivyogawa hivyo, Waislamu watukufu, tende zikawa zimekuwa na ladha nzuri kwa Ali ibn Abi Talib, kwa sababu ni mmoja ndiyo alipata moja, kila Muislamu alipata tende moja, Ali akapata tende. Thumma ishtahaha, akahisi kuwa tende hii ina ladha nzuri, akaomba kuongezewa kwa sababu yeye hana uwezo wa kuchukua tende ya pili na ilhali kiongozi yupo. Ni kweli alipewa agawe, lakini kiongozi ni Umar ibn al-Khattab. Waislamu alivyoomba niongeze tende ya pili, Umar akakataa. Umaru akakataa. Waislamu watukufu, tayari mambo yamekwisha. Ali akaamka kutoka katika ndoto zake. Alivyoamka kutoka katika ndoto, Waislamu, ikawa amekwenda msikitini, akamwona mtu anaingia, akaleta kapo la tende, akamwambia gawa kwa Waislamu. Akagawa kwa Waislamu. Alivyogawa kwa Waislamu, Waislamu tende zimekwisha. Ali anakula tende, akahisi tende hii si ya kawaida. Akamwambia kiongozi wa Uislamu, zidni, niongeze. Akamwambia la wallah, jana sijakupa, leo nikupe. Akamwambia madraka, mimi ndio niliota, wewe ulijua vipi kama mimi niliota hilo? Akamwambia sikiliza, alladhina amanu wa kanu yattaqun, nikwambia wale ambao waliomwamini Allah wakamcha, lahumul bushra, wana ndoto zinaweza zikawaongoza. Acha mambo kama hayo, sikukupa jana, leo siwezi nikakupa. Ndoto ina nafasi kubwa ndani ya Uislamu. Muhammad ibn Sirin katika kitabu chake akadondosha baadhi ya ndoto ambazo zinaweza zikagonga maisha yako. Akasema kuna mtu ambaye anaweza kuwaota mitume na picha zao picha za kihalisia mitume wa Mwenyezi Mungu. Hakuna mtume alitumwa hana ndevu. Ulifahamu hilo? Ukiota hana ndevu siye. Kila mtume ana ndevu. Ukimwona Shuaibu, jua ya kuwa Mungu anataka kukupa ufasaha, utazungumza watu watakupenda wewe. Ukimwona Nuhu, ufahamu ya kuwa umri wako unasogea, unakwenda kuwa mwingi. Ukimwona Isa ibn Maryam, fahamu ya kuwa Mwenyezi Mungu atakuteza nguvu kwa kukuinua na waja wake kama jinsi alimuinua Isa ibn Maryam. Yako mambo mengi kabisa. Ukimwona Jibrili una nafasi kubwa katika jamii kwa sababu ndiyo namba moja yeye kwenye malaika. Lakini hata hivyo akawakumbusha Waislamu kuna mambo ambayo mkiyaona msizungumzi, kaeni kimya. Ukiona nyoka ufahamu ya kuwa ni aibu ambayo utaifanya itazagaa katika mji wako. Umezini, itaonekana, itajulikana. Umewadunga watu mimba, zitasikika hizo habari. Wamesema hivyo mtunzi wa kitabu. Ukiona amekudunga kabisa, basi ni kweli, ukuzingiziwa wewe ulitenda, ni kweli. Ukiona unakutana na familia yako, ibada, umejamiana na mke, ufahamu ya kuwa umejamiana naye nafasi ipi? Ukijamiana nafasi hujaruhusiwa, fahamu ya kuwa kuna shida kubwa itakukuta. Umejamiana naye katika mahidhi, katika hali ya kike, umaskini unakujia. Haya ni mazungumzo amezungumza mtunzi wa kitabu ya Laita, laiti mngerejea. Hichi kitabu kina mfumo mzuri, alikitunga mtu bora, mtu wa sunna, mtu bora, mtu mwenye elimu, Muhammad ibn Sirin. Akamaliza akisema, ukimwona Kabili aliyomuua Habil katika watoto wa Adamu mmoja aliyoua, fahamu ya kuwa kuna kazi utaifanya kisha haitopata faida, matokeo utajutia kwa nini ulifanya. Thumma alamu ibadallah annakum fi yawmil jum'ati sayyidil ayyam.
صلوا فيه وسلموا على سيد الأنام ذي الوجه الأنور والجبين الأزهر الشافي المشفع في عرصات يوم المحشر. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وذي النورين عثمان وأبي الحسنين علي وعن ستة المبشرين سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر وزبير الممدح. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، وأصلح اللهم فساد قلوبنا، واشف بقدرتك أمراضنا، وارحم برحمتك أمواتنا. اللهم إن اليهود قد طغوا وبغوا، أفسدوا البلاد، سفكوا دماء الأبرياء، قتلوا الأطفال الرضع، ذبحوا النساء الثكالى. اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود الغاصبين. اللهم أرنا قوتك وجبروتك عليهم يا قوي يا عزيز. اللهم أرنا قوتك وجبروتك عليهم يا قوي يا عزيز. زلزل الأرض من تحت أقدامهم. اللهم ليس لنا ناصر إلا أنت. اللهم كن لإخواننا المسلمين الفلسطينيين ناصرا ومعينا. اللهم كن لإخواننا المسلمين المستضعفين الفلسطينيين ناصرا ومعينا. اللهم كن لإخواننا المسلمين المستضعفين ناصرا ومعينا. اللهم ليس لنا إلا الدعاء وعليك الإجابة، وهذا الجهد وعليك التكلان. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قواتنا وقلة حيلنا وهواننا على الناس. أنت رب المستضعفين، إلى من تكلنا؟ إلى بعيد يتجهمنا أو عدو ملكته أمرنا. إن لم يكن بك غضب علينا فلا نبالي، إن لم يكن بك غضب علينا فلا نبالي، إن لم يكن بك غضب علينا فلا نبالي، غير أن عافيتك هي أوسنا. لك العتبى حتى ترضى، ولك العتبى حتى ترضى، ولك العتبى بعد الرضا، ولك العتبى بعد الرضا. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Al Amnu TV.